Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bwana kaweza kuandika hapa kiujumbe kwenye akaunti yake Instagram. Tunafahamu Zari the Boss Lady bwana ni mtu fulani hivi ambaye waga anaandika sana jumbe jumbe na nini, unajua zile. Na mimi sitachoka kuwa nakuletea hizi jumbe mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady anakuwa anaziposti, au sio? Ameposti picha yake safi katika muonekano mzuri akiwa zake huko South Africa, na hisi hapa yuko nyumbani kwake amekaa na nini. Alafu nakuja na kuandika huu ujumbe ambapo anasema kwamba one of the biggest causes of regret and unhappiness in today's culture is the grass is greener mentally. Unaona bwana kwamba one of the biggest causes of regret, kwamba moja kati ya sababu kubwa ya watu kujuta na kuwa na watu, na kutokuwa na furaha kwenye jamii ya kisasa ni kwamba grass is greener, yani kwamba yale majani ni ya kijani mentality, kimawazo tu. Anasema kwamba the grass is not greener on other side. Anasema kwamba it's greener where you water it. So hapa nadhani amechukua kiujumbe ambacho pia nishagawahi kukisikia kwenye ngoma fulani hivi ya Lucky Dube inaitwa On Other Side. Kwamba bwana unaweza ukadhani grass ni greener ukiwa uko kwenye upande fulani, lakini ukishafika kwenye lile jani unakuta sio hivyo, mambo hayako hivyo. So hapa pia anasema kwamba the grass is not greener on the other side. Anasema it's greener where you water it, kwamba anamaanisha majani si ya kijani kwa upande mwingine. Anasema kwamba majani yanapaswa kuwa yanakuwa ya kijani pale ambapo unamwagilia maji, unayapa mbolea na kila kitu. Anasema watu wa sasa hivi jamani hawataki kumwaga maji kwenye majani yao kwa sababu inatakiwa ufanye kazi kwa sababu ni usumbufu fulani hivi wanauona. Anasema so jamani nawatakieni tu wiki njema. Anasema kwamba inabidi sasa tuanze rasmi kumwaga maji kwenye majani yetu. Unaona bwana. So hapa kwa kifupi ni kwamba anamaanisha ili kuwa na mafanikio lazima ufanye kazi. Ili kuwa na mafanikio lazima ufanye kazi. Hakuna mafanikio yoyote ambayo yanakuja pasipo kufanya kazi. Unaona bwana, hakuna mafanikio yoyote yanakuja pasipo kufanya kazi. Kwa hiyo utakapoona mafanikio yako sehemu fulani, maana yake si tu yalienda hivyo, yaliibuka, yalichipukia akawa hivyo. No, kuna mtu alifanya kazi akawa mtu mafanikio. So ndio maana anasema kwamba watu wa sasa hivi, most of people don't want to mow their own grasses. Anasema because it actually takes work. Anasema happy new week, let's start watering our own grasses. So ndo hivyo ameweza kusema kwa kifupi. Yeye akaja akasema kwamba read that again, soma tena hilo. Yeye akaja akasema Zari Boss Lady, I just like you, nakupenda sana. Anasema kwamba mimi waga nakufuatilia sana kwenye Young Famous and African, na jana pia nilikuwa nakuona, nilikuwa namwambia dada yangu kwamba huyu mwanamke siku zote yeye aga na smile kwenye tabasamu, kwenye uso wake anatabasamu muda wote. Anasema kwamba pale ambapo watu wanakuwa wanamwataki yeye tu aga na smile. Anasema kwamba you are so beautiful in and out. So hapa yeye anasema kwamba Zari Boss Lady ni mtu wa kutabasamu tu muda wote. Unaona bwana, alikuwa anaongea na dadake walipokuwa akitazama Young Famous and Africans. Yeye akaja akasema ni kweli kabisa, hudanganyi. Anasema siku zote watu wanamtukana Zari Boss Lady, lakini yeye siku zote ana smile tu. Anasema hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa pia hata katika maisha halisi. Watu wanapokutukana sana, wewe smile. Watu wanapokusema nini, wewe smile. Louis Mnana akaja akaweka akasema kwamba louder please, akaweka emoji ya moto na kisipika.
Zazi Boss Lady akaja akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema Mama Latifa, nipo South hapa, nielekeze nyumbani kwako, nije kunywa chai mie. Anasema kwamba na wajomba zangu kina Latifa. Huyu akaja akasema kwamba sio Latifa ni Latifa. Huyu akaja akasema kwamba wacha kuharibu jina la huyo mtoto bwana. Huyu akaja akasema Zari. Huyu akaja Zazi Boss Lady akaja akasema hey, Gucci mama. Huyu akaja akasema kiboko ya fake promoter. Anasema hilo ulijua kweli kweli kumjambisha mpaka leo bado anaharisha. Alafu sasa wewe ndo huna hata habari naye. Zazi Boss Lady akaja akaweka emoji ya kucheka sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hivi kwamba hivi kwamba kikweli wewe ndo umesababisha mastaa wengi wakabadilika maisha yao. Anasema wewe ni mzuri kweli kweli, lakini pia una mume mzuri na wonderful. Anasema kiukweli mimi natamani kweli kweli nije kuwa kama wewe. Napenda jinsi ambavyo una keep private maisha yako. Anasema kwamba jinsi ambavyo ulivyo na pesa za kutosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba wanataka pesa za haraka, hawajui kwamba inatakiwa wafanye kazi kwa bidii. Mwingine pia akaja akasema Zazi Boss Lady, ni kwamba Zari kama Zazi Boss Lady, mtu mwenye baby face yake jamani. Watu hamniambii kuwa anafanana na Zari eti. Akaja akasema kwamba check your page, actually you do. So hapa watu wameenda kumwangalia kwenye page yake, wanasema kwamba kiukweli wao wanafanana sana na Zazi Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba naanzaje sasa kukupenda Zazi Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba it's very true, kwa sababu kwamba your page is full of wisdom. Anasema we learn and get inspired. Huyu akaja akasema ni kweli siku hizi watu wanangoja ukishatafuta na kufanikiwa ndio waje. Wanaokuchukia vikiwa tayari visha kwamba ni kweli siku hizi watu wanangoja ukishafanikiwa ndo ukishatafuta na kufanikiwa ndo waje wao kuchukua, vikishakuwa tayari vimeshapendeza. Hawataki kabisa kufikiria mbinu za kubuni. Kila mtu atavuna alichokipanda, sio walichopanda wengine.